Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadi Mustafa sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd.
sallallahu alayhi wasallam.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu maalumu cha Jamaatul Khairi TV Online, kama kawaida tunakualika tena katika mwendelezo wa darasa maalumu kutoka kwa Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, katika mwendelezo wa darasa zito, darasa adhim sana, darasa ambalo muhimu, ambalo halihitaji maskhara, ni darasa la ndoto. Na leo tukiwa tupo katika mwendelezo wa sehemu ya nne. Sehemu ya nne katika siku ya leo tunakwenda katika kipengele kinachosema ya kwamba mtu unapokuwa umeota nini ufanye kabla haujamwendea huyo unayemwamini akutafsirie ndoto yako. Nini unatakiwa ufanye? Jambo gani ambalo unatakiwa ufanye? Sio tu umeota tu, kurupu umeota simu, mimi nimeota kadha, nimeota kadha. Hapana, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallam,
wasallam.
wasallam.
kuna mambo ambayo lazima unatakikana wewe kwanza uyafanye ili kuitengezea usalama ile ndoto yako, kuitengenezea njia nzuri ile ndoto yako. Leo tunaendelea tena na alhamdulillahi rabbil alamin, tuko na Sheikh Abu Dardai Abu Bakari Khaufi.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, karibu sana sana kabisa. Sheikh Abu Bakar huyu tuko naye na yeye ni miongoni katika mashekhe wakubwa wazito katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam.
Amefanya kazi ya dawa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tukiwa sambamba na mwenyewe Gogol Bahari Ibn Taymiyyah. Mimi napenda kumwita mwalimu wa walimu, Sheikh Yusuf wa Diwani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bila shaka natumai hu mzima Sheikh.
Wallahi, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipo salama, na katika wakati huu wa janga hili la korona tunazidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee mabalaa haya.
Naam. La corona, naam. Naam.
Kama ni adhabu itokayo kwake, basi Mwenyezi Mungu atuondoshee, lakini kama ni maradhi miongoni mwa maradhi ya kawaida, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie tuweze kuipata dawa kwa haraka ili kumaliza matatizo haya kwa
Allahumma amin. Allahumma amin.
Amin, amin ya Allah.
hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, hiyo ni dua maalum kutoka kwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, akiliombea taifa pamoja na dunia nzima. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atunusuru na balaa hili la mtihani wa ugonjwa huu wa corona. Inshallah, Sheikh Yusuf wa Diwani, leo katika sehemu yetu ya nne, episode ya nne tunasema katika mwendelezo wetu wa nne katika swala zima la ndoto, tupo katika kipengele kinachosema ni mambo gani muhimu ambayo anatakiwa ayafanye yule muotaji ndoto kabla hajaenda kumfuata mfasiri wa ndoto.
Sahih.
Naam.
Mambo gani muhimu? Najua yapo mambo hapa Sheikh Yusuf wa Diwani, hii bahari ni ya kwako na huwa haubabaishi babaishi, yani haung'ating'ati maneno katika kufundisha, katika kuadilisha jamii ili ielewe ubora wa Qur'ani na uelewe ubora wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wa barak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mambo gani muhimu ambayo muotaji wa ndoto, mimi nimeota ndoto yangu, baada ya kuota tu nini nifanye kabla sijamfuata mfasiri wa ndoto yangu?
Tayyib.
Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika swali ambalo nimeulizwa na al-akhi Sheikh Yusuf na Makate akisema ya kwamba ni mambo gani ambayo inatakiwa kwa yule ambaye aliyeota ndoto, nini kinachotakiwa yeye afanye kabla ya kwenda kwa mfasiri wa ndoto ili aweze kumfasiria ndoto zake.
Naam. Naam.
Hili ni jambo muhimu sana. Watu wengi sana wanaota Na katika ndoto zao wanazoota wanakosa vitu muhimu sana, hatimaye inakuwa hatari kwa huyu ambaye ameota ndoto zake. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, mtume anatuambia ndoto zimegawanyika katika sehemu tatu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Yani hunaka thalathatu anwa'i lirru'ya, kuna aina tatu za ndoto. Lengo la msingi, nataka nijibu swali lako al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, na ndugu zangu watazamaji, biidhnillah watakuwa wamepata kitu kikubwa mno, hasa kwa wale ambao wanaotamani kutafsiriwa ndoto zao kwa watu wenye vigezo kama tulivyosema katika darasa zetu zilizopita.
Naam. Naam.
Mtume anasema ndoto imegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Ndoto ya kwanza tunasema ru'ya bushra min Allah, kuna ndoto ambayo ni bishara inatoka kwa Allah.
Naam.
Tunaposema ndoto ambayo ni bishara, maana yake tunakusudia ndoto ambayo bila shaka ndoto hiyo ukitazama taratibu zake, ukitazama namna ilivyo hiyo ndoto, inakwambia kabisa hizi habari zimetoka kwake mwenyewe Almaula subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hii ni bushra min Allah. Lakini ndoto ya pili akasema ru'ya mina shaitan, kuna ndoto ambayo inayotokana na shetani, kwa maana mtu yani akipata tu hiyo ndoto dhahiri kabisa sahibu wake ni shetani, na ndiyo ambaye aliyemwotesha ndoto hiyo. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amesema katika hali ya namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Lakini ndoto ya tatu, ru'yan yuhadithu biha al-insanu nafsuhu, kuna ndoto ambayo mwanadamu anaweka kitu katika nafsi yake, matokeo yake anapokwenda kulala anaota kile ambacho yeye amekiweka sana ndani ya nafsi yake.
Naam.
Naam.
Kwa mazingira kama haya, hizi ni aina tatu za ndoto ambazo kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
anasema ya kwamba ni ndoto zimegawanyika katika aina hizo. Sasa nakuja kutoa majibu katika swali ambalo al-akh Sheikh Yusuf na Makate umeniuliza.
Naam. Tayyib.
Na lengo la msingi ni kwamba watu ambao wanaotafsiri na wanaotafsiriwa, ili njia ziende vizuri katika utaratibu uliokuwa bora, ili natija ya ndoto zipatikane biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha kwanza kabisa tunasema idha raa almuslim ru'yan hasana, ikiwa kama mwanadamu Muislam atalala akaota ndoto nzuri, fa alaihi bitali, tunasema huyu mwanadamu au Muislam afate utaratibu tunaoelekeza.
Naam.
Yani wewe hapo ulipo, labda umelala ukaota ndoto nzuri, labda umeota umekwenda katika ardhi ya Makka, upo katika masjidi katika Al-Kaaba pale unafanya dua zako, hii ni ndoto njema. Ndio maana anasema atapoona Muislamu ndoto ambayo ilikuwa nzuri, fa alaihi bitali, basi huyu mwanadamu ajihakiki anafanya haya yafuatayo, mambo ambayo kwa watu wengi sana naamini tunayapoteza. Matokeo yake ndoto zetu kama zilikuwa ni nzuri zinavurugwa, kama zilikuwa ni ndoto safi zinaharibiwa. Matokeo yake tunapata madhara baada ya kupata faida ambayo tulitaraji kuipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Jambo la kwanza kwa wewe ambaye umeota ndoto nzuri na ukajua kabisa kwa ndoto hii niliota ni ndoto safi na nzuri, jambo la kwanza an yuhmid au an yuhmid Allah ala dhalik au an yahmid Allah ala dhalik. Tunasema cha kwanza kabisa unapoamka wewe ambaye umeota ndoto iliyokuwa nzuri, ndo naanza kujibu maswali yako,
Naam, tayyib.
Naam.
ni kwamba umshukuru Allah. Yani umeota ndoto, upo katika Al-Kaaba, unafanya ibadat. Hii ndoto haiwezi kuwa ndoto ya kishetani. Hii ni ndoto ambayo tunaita bushra min Allah, ni bishara inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa ni bishara inayotoka kwa Allah, unapoamka tu basi pale pale useme alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam.
Yani hiyo Sheikh Yusuf wa Diwani ni kwamba ndio jambo la kwanza kubwa.
Sahih,
Sio kwamba Ndoto hiyo ukaamka tu ukaanza kupiga simu kwanza.
Naam. Simu.
Bwana mimi fulani fulani nimeota kadha Mtume anakataza hivyo.
La. Sahihi.
Kwanza ushukuru
Mtume anatoa mwongozo ili ndoto nzuri ibakie katika uzuri wake, ili isije kujikuta imeingiziwa doa ikawa ni hatari katika maisha yako.
uzuri wake. Subhanallah.
Anasema jambo la kwanza kabisa ni wewe kumshukuru Allah, kusema alhamdulillahi rabbil alamin kwa kuota ndoto hiyo yenye bishara iliyokuwa njema kabisa.
Naam.
Lakini jambo la pili, an yuabiraha linafsihi, aitafsiri hiyo ndoto nzuri yeye mwenyewe aliyeota. Yani wewe mwenyewe uliota, yani ndoto ilokuwa nzuri. Jambo la pili baada ya kusema alhamdulillah, ndoto hii uifasiri wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndio maana katika darsa zetu zinazoendelea, lengo la msingi ni kukuelekeza ewe ndugu yangu namna gani utakuwa na uwezo wa kuzitafsiri ndoto zako wewe mwenyewe. Na haya ni maagizo na maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sheikh Abu Bakari, Sheikh Abu Dardai, Abu Bakari Khaufi.
Naam, naam. Naam. Naam.
Umesikia Sheikh Yusuf wa Diwani ameanza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, wala sio maneno yake au kwamba labda alimsikia mtu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo. Ndiyo.
Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ndoto, mtu wa kwanza kabisa wa kutafsiri ndoto yako ni wewe
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe mwenyewe.
mwenyewe.
Sahihi.
Maana yake ndoto wewe mwenyewe ndio mfasiri wa kwanza.
Sahihi.
Umepata kitu Sheikh Abubakari?
Wallahi nimepata kitu kikubwa sana Sheikh Yusuf na Makame.
Naam. Na hili ndio balaa ambalo lipo kwamba watu wanajivisha mambo ambayo si mambo yao, na ndio maana siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia unapolitegemezeshea jambo mahala ambapo si mahala pake, fantadhir saa, subiria
Ndiyo.
Subiri
maharibiko.
Ndiyo.
maharibiko.
Tuendelee Sheikh Yusuf wa Diwani.
Kwa hiyo Sheikh, inaonekana kuwa haya maharibiko ya mtu kuharibikiwa labda maisha na nini, yeye mwenyewe anaweza akajitakia.
Naam. Naam.
Ikiwa kwa mfano umeota ndoto ambayo ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu, pale pale umekurupuka tu na simu, ina maana tayari.
Inawezekana sana.
Ya, akutafsirie ndoto tayari yeye mwenyewe hiyo elimu ya vile vigezo 9 maji ukiangalia hana hiyo vigezo. Tumeangalia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Mtume anatuambia ndoto, mtafsiri wa ndoto yale maneno yake atakapoyatoa kutafsiri ndoto yako, yale maneno yanaumba.
Naam.
Sasa unapokuwa haujamshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala,
Sahihi.
Naam.
Tayib.
haujatafsiri mwenyewe, ghafla tu unaochukua ule mzigo kwenda kumtwisha mtu ambaye si mahala pake, umeharibikiwa.
Naam.
Subiri maharibiko. Ndio tunasema an yuabiraha linafsihi, yani sharti la pili au sehemu ya pili ya wewe ambaye umeota ndoto nzuri, inatakiwa uitafsiri wewe mwenyewe kwa mujibu wa maelekezo ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi
Tuendelee. Mwenyewe sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
wasallam.
Naam.
Au yukhbira aliman yuabbiruha lahu, au amwelezee ndoto hiyo kama atashindwa kuitafsiri yeye mwenyewe, amwelezee mtu mwenye ilmu na vigezo tulivyovitaja vinavyofaa kwa mtu kuweza kutafsiri ndoto.
Naam.
Kwa hiyo amtafute mtu ambaye ana vigezo 9 vile ambayo tumevieleza katika darasa zetu zilizopita.
Naam.
Basi kisha amweleze katika hali ambayo huyu muabir mwenye ilmu ya masala ya ndoto atamtafsiria katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini jambo la tatu, la yukhbiru biha illa nasihan, asielezee ndoto yake isipokuwa ni kwa mtu ambaye sifa ya mtu huyo ni mtoa nasaha. Yani asije akamwelezea mtu ambaye mwenye kutengeneza mazingira ya kutaka pesa kwa ndoto aliyoota, asimweleze mtu wa namna hiyo. Manake amweleze mtu ambaye mwenye lengo la kutoa nasaha, kwamba huyu mtu akishamweleza atatoa nasaha iliyokuwa nzuri kutokana na ndoto ambayo yeye ameiota biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maana yake Sheikh Yusuf wa Diwani, kwenye upande huu wa ndoto hakuna mambo ya kuvuta mzigo hapa.
Naam. Naam.
Hapa ni nasaha tu.
Ni nasaha kabisa. Naam.
Yani usije wewe mfasiri wa ndoto, kwa mfano nilikawa mimi ni mfasiri wa ndoto, mtu anaponipigia simu ana shida, ana tatizo, nimtafsirie ndoto yake, manake isiwe sehemu hiyo ndio sehemu ya kuvuta mzigo, isipokuwa iwe sehemu kwangu mimi ya nasaha.
Naam. Sahih. Sahih, sahih.
Nimekuelewa vizuri.
Au labiban, au awe ni mtu mwenye labib. Labib ni mtu mwenye akili ya utafiti wa mambo, yani mwambie mtu ambaye ana tabia ya kutafiti mambo ndo labib.
Labib ni mtu mwenye akili ya utafiti wa mambo. Au habiban, awe kipenzi chako pia. Yani umweleze mtu unajua huyu ni kipenzi changu, sio mtu ambaye we humjui hakujui, unampelekea ndoto zako zilizokuwa nzuri. Ni hatari sana katika mazingira kama haya. Wala yukhbiru biha hasidan au jaa au karihan, na wala usimueleze kwa ndoto zako ambazo wewe unaota, usije ukamweleza mtu mwenye hasadi, kwa sababu atakuhusudu, au karihan, au mtu ambaye ana tabia ya kuchukia mafanikio ya watu, kwa sababu atakuletea matatizo katika mazingira kama haya.
Atakuhusudu na ya
Haya ni maelekezo sahihi kabisa ya Bwana Mtume Muhammadin,
sallallahu alaihi
Sallallahu
na hii
wasallam.
alayhi wasallam.
min qawlihi, ni katika kauli yake sallallahu alayhi wasallam, anasema idha raa ahadukum ru'yan yuhibbuha fa innama hiya min Allah, yeyote miongoni mwenu atapoona ndoto nzuri, ndoto ambayo ameipenda na anatamani kama iweze kujirejea rejea tena, basi afahamu ndoto hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini afanye? Falyuhmidillah alaiha, basi amshukuru Allah kwa kupata ndoto hiyo ilivyo nzuri. Waliyuhadith biha, alafu ndoto hiyo akamuelezee mtu mwenye ilmu ya ndoto, sio anayesema mimi najua kutafsiri ndoto, la, bali kwa vigezo ambavyo bila shaka vigezo hivyo lau kama utakuwa umefuatilia darsa zetu tayari utakuwa unajua mtu sahihi anayefaa kutafsiri ndoto yako ni mtu wa aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Naam, Sheikh Yusuf wa Diwani
Na.
Naam.
na Sheikh Abu Dardai Abubakari Khaufi.
Naam. Naam.
Kuna kitu hapa nimebaini katika darasa za Sheikh Yusuf wa Diwani kwamba kumbe hata hizi darasa zenyewe zinaenda vile vile.
Ndio.
Naam.
Nakumbuka Sheikh Yusuf wa Diwani katika darasa yako iliyopita, kama si sehemu ya kwanza au ya pili, ulizungumza moja katika sharti za mtu anatakiwa afasiri ndoto.
Sahih.
Inatakiwa moja katika sharti zile awe na ilmu sahihi ya utambuzi wa ndoto.
Sahih. Naam. Wa ndoto. Sahih.
Na hapa moja katika vigezo kasema utambuzi huo uwe unashabiana, yani uwe unaendana aidha kutoka ndani ya Qur'ani
Naam.
Naam.
Sahih.
au kwa sahaba au kwa tabi'i au tabi'i tabi'ina.
Sahih. Tabi'i tabi'in. Sahih.
Naam.
Naam.
Sasa naona hapa kwamba yote unayozungumza bado ameyasema. Kwa hiyo bado ile system, ule mfumo uko pale pale.
Naam. Pale pale, sahihi kabisa.
Naam, inshallah.
Naam. Kwa hiyo awe katika mazingira kama haya. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na akasema tena Bwana Mtume Muhammadin, la taqusu ruya illa ala alimin au nasihin, usije ukasimulia ndoto zako isipokuwa ni kwa mtu ambaye mwenye ilmu ya ndoto, lakini kadhalika anayetoa nasaha katika ndoto hizo.
Sallallahu alayhi.
Wa fi riwaya, katika riwaya tunasema la taqus lianna alaliman au nasiha, kwa sababu mtu mwenye ilmu au mtu anayetoa nasaha, hawa namna walivyo, yakhtarani ahsanul maani au ahsana almaani, huwa wana tabia ya kuchagua maana iliyokuwa nzuri katika maani za ndoto ya mtu huyo, min tawiliha, katika fasiri zake, bikhilafi alhasidi waljahili, tofauti sana na mtu mwenye husda, atakutafsiria ndoto kihusda husda, waljahili, na mtu mjinga asiye na maarifa ya ndoto, yeye pia atakutafsiria kiujinga ujinga vile vile katika hali za aina kadha.
Naam.
Mfano, wewe umeota katika Masjidun Nabawi, katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, unafanya ibada, ukaenda kumuhadithi mtu ambaye yeye sifa yake ni mtu jahil, hajui rumuz, zile alama za mtu anapoota yupo katika sehemu tukufu, alama zake ni nini, hajui.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hapa anaweza kuambia kiukweli, inaonekana wewe ni mtu mwenye bahati, isipokuwa bahati zako zimeharibiwa. Unaona tafsiri ya kijahili, yani zimefungwa zile bahati zako.
Zimefungwa.
Ni tafsiri ambazo watu wengi sana katika wafasiri wa ndoto wanatafsiri katika mifumo ya hali za namna hii, jambo ambalo ni makosa na ni hatari sana katika afya na maisha yako wewe ambaye unataka kutafsiriwa ndoto na mtu asiye na maarifa ya tafsiri za ndoto. Kwa hiyo panahitaji umakini wa kutosha katika yule ambaye wewe unamuendea ili aweze kufasiria ndoto zako na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tutakwenda kutazama sehemu ya pili ya ndoto hizi, idha raa almuslim hulman sayia, yani mwanadamu au muislamu anapoota ndoto mbaya.
Naam.
Maana hii tulikuwa tunazungumza anapoota ndoto nzuri.
Ndoto nzuri. Naam.
Sasa je, anapoota ndoto mbaya kuna hatua ngapi ambazo zinatakiwa hizo hatua azifanye ili kadhalika ndoto hiyo isimletee madhara? Zipo hatua ngapi ambazo inatakiwa azifanye ili ndoto hiyo mbaya inayoashiri ubaya kwake au katika jamii yake isilete madhara? Hapa ndipo mahala pa msingi ambapo nataka nikueleze na najibu maswali ya al-akhi Sheikh Yusuf na Makate katika hali za namna hiyo. Kuna takriban hatua 7 katika ndoto hii mbaya.
Mbaya. Hatua 7.
Anasema hatua 7. Hatua ya kwanza, an yabsuka an yasarihi thalathan, yani huyu ambaye aliyeota ndoto mbaya kwanza ateme upande wake wa kushoto mara tatu, yani afanye mara tatu upande wake wa kushoto. Wewe ambaye umelala ukaota ndoto mbaya, ukaota kama kuna watu wanakuingiza shimoni, wanakufukia. Sasa utapoamka katika mazingira kama haya, kwa taratibu za Bwana Mtume, ili ndoto hiyo isiwe na madhara kwako, sharti la kwanza au mwongozo wa kwanza, an yabsuqa an yasarihi thalathan, ateme upande wa kushotoni mwake mara tatu.
Mara
Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, an yastaidha billahi minash shaitani thalathan, ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shaitani mara tatu. Aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
min ash-shaytani ar-rajim. A'udhu billahi minash shaitani ar-rajim.
Hapa bado hajawasiliana na mtu, sio yule ameota tu anafukiwa shimoni akikurupuka tu, she nimeota nafukia. Haitakiwi katika utaratibu wa namna, utapata madhara ewe ndugu yangu. Lakini kadhalika mwongozo wa tatu, yastaidhu billahi min sharriha, ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari za ndoto hiyo. Yani inatakiwa ajilinde katika hali ifuatayo.
Naam.
Kwa maana atasoma Ayatul Kursi, kwa maana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho pale.
Huwa al-hayyul qayyum. Naam.
Kisha baada ya hapo sasa waqul, kisha utasema a'udhu bi rabbi Musa wa Isa wa Ibrahima alladhi wafa wa Muhammadil Mustafa min sharri ru'ya allati ra'aytuha an tansura an tadurrani fi dini wa dunyaya wa ma'ishati azza jarruhu wa jalla thanauhu wa la ilaha ghayruhu. Haya ndiyo maneno atakayoyasema kwa ajili ya kujilinda kwa Allah kutokana na shari za ubaya wa ndoto ambayo yeye ameiota. Kwa hiyo ukiota ndoto mbaya, kabla ya kukimbilia kumsimulia mtu, kwanza inatakiwa uyaseme maneno haya, yastaidhu billahi min sharriha, ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari ya ndoto mbaya, ndoto chafu, ndoto inayotishia amani ambayo wewe umeiota. Kabla ya kuanza kutafuta tafsiri, kwanza uyafanye haya. Lakini kipengele cha nne, an yaquma fayusalli, asimame na asali.
Naam.
Yani baada ya kuwa ndoto ile umeiota, umeinuka ukafanya hizi hatua tatu zilizopita, hatua ya nne ni kusimama ukasali. Chukua udhu, simama, sali rakaa mbili.
Naam.
Kisha baada ya hapo utaendelea na usingizi. Lakini hatua ya tano yanasema yughayiru aljunuba alladhi kana naiman alayhi, abadilishe ubavu ambao alikuwa amelalia. Kama alikuwa amelala ubavu wa kulia ukapata ndoto ya namna hiyo, basi badilisha, lala ubavu wa kushoto katika hali za namna hiyo.
Kushoto.
In kana, ikiwa kama idha arada muwasalata naum, kama mtu anataka kuendelea kulala afanye katika hali ya namna hiyo.
Na kulala.
Lakini jambo la sita, la yukhbiru biha ahadan minan nas, asije akamsimulia yoyote miongoni mwa watu katika ule ubaya wa ndoto ambayo yeye ameiota, asimsimulie mtu yoyote.
Ameota.
Ndio nasema la yukhbiru biha ahadan, tamim linafidisha ammu. Tunaposema ammu, maana yake ndugu, awe jamaa, awe rafiki, awe shekhe, awe nani, asije akamweleza katika habari hizo. Maadamu hatua hizo umezifanya, Hamna tatizo hapo katika mazingira kama haya. Lakini jambo la sita, la yufassiruha li nafsihi wala yatlubu tafsiraha, yani asipate shida ya kuanza kutafsiri nini maana yake ile, na wala asianze kumtafuta mtu kwamba nani anaweza kunifasiria, kwa sababu hatua hizi umezifanya.
Mm. Mm.
Kama ni ndoto mbaya, basi ubaya ushakuepuka. Kama ni ndoto ambayo iliashiri madhara kwako, madhara shakuondoka. Hauna haja sasa kuanza kujikalifisha kutafuta na tafsirije au kumtafuta nani anitafsirie katika mazingira kama haya.
Mm. Kwa lugha nyepesi Sheikh Abu Dardai, Abubakari Khaufi na Sheikh Yusuf Diwani wanasema usimtafute mchawi.
Naam. Naam.
Sahihi.
Usimtafute mchawi, huyo mchawi ushamaliza kila kitu mwenyewe.
Yaani umeshamaliza mwenyewe. Mashaallah.
Sahihi kabisa. Na ndio maana dalili ya hayo nataka nikazie na maneno ya Bwana Mtume Muhammad, alafu nitakwenda kumaliza na maneno ya rawi.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Nafikiri katika darsa yetu na kipindi chetu cha leo tutakuwa tumekomea hapo.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Katika kauli ya Bwana Mtume anasema, idha raa ahdukum ruya yakrahuha, iwapo mmoja wenu ataota ndoto ambayo inayochukiza, mbaya, ina ishara mbaya kwa huyu mwanadamu, falyubsiq an yasarihi thalathan, ateme upande wake wa kushoto mara tatu.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Waliyasta'idh billahi minash shaitani thalathan, na aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu.
Naam. Mm.
Waliyatahawal an jambihi alladhi kana alayhi, alafu ageuke kutoka katika ubavu ule ambao alikuwa amelala, ageuke katika ubavu mwingine katika mazingira kama hayo. Wa fi riwaya, na katika riwaya tunasema waliyasta'idh billahi min sharriha, na ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari za ndoto hiyo, fa innaha la tadhurruhu, kwani akiyafanya haya hata iwe ndoto hiyo ina ubaya wa namna gani, haiwezi kumdhuru huyu mwanadamu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Qala rawi, amesema rawi, anasema in kuntu la ara arruya athqalu alayya min jabal, hata kama mimi nitakuwa nimepata ndoto hiyo nzito na ina madhara makubwa kuliko hata majabali, kuliko milima, namna ilivyokuwa ndoto hiyo ni nzito.
Mm. Mm. Mm.
Ma huwa illa an sami'tu bihadha alhadith fama ubaliha, baada ya kuwa mimi nimesikia maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad na taratibu hizi nikawa nimezifanya, mi sijali, najua hakuna madhara yote atakayonifika katika hali ya namna
Mm. Naam. Mm. Upigi simu tena waambie 5,000 utafsirie ndoto tena.
ya nini, wakati nishafanya taratibu ambazo kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad nimemaliza ubaya ambao unaonisogelea katika mazingira kama haya.
Mashallah. Sallallahu alayhi wasallam.
Hapo Sheikh Yusuf Diwani nakumbuka maneno yale ya Hasan al-Basri
Allahu akbar. Sahih.
Naam.
anaposema lamma alimtu, pindi nilipotambua tu kwamba Allahu tabaraka wa taala ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni mweza, basi mimi nafsi yangu ikatulia, nikaona jambo langu tayari limeshakuwa, japokuwa bado halijakuwa.
Bas. Qadir, naam. Ni mweza. Imetulia. Sahih.
Madhali nilomtegemezea ni Allah, hashinda chochote, langu limeshakuwa. Kwa hiyo madhali umepita, ndugu mtazamaji, katika hatua hizi, wewe ndoto mbaya, ubaya ushaondoka.
Nishakuwa vizuri. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Mashallah.
Naam.
Naam, Sheikh Yusuf wa Diwani, tunashukuru sana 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 kabisa.
Shukran. Isipokuwa tuna kitu nataka nijaribu kueleza ndugu zangu watazamaji wa channel yetu hii Jamaatul Khair Online TV, ni muhimu sana katika kufuatilia darasa hizi, kwa sababu pia kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana kuyaeleza.
Naam. Ndiyo. Mm.
Kwa mfano, kad taati ru'ya ala hala, yani ndoto inaweza kuja katika hali tofauti tofauti.
Naam. Ndiyo.
Kuna ndoto ambayo inaweza kuelezea mambo yaliyopita, ambayo ndo darasa litakalokuja baada ya hili, na ambayo ndoto hiyo inaweza ikakuelezea, zipo ndoto zinakuelezea mambo ya sasa, yani muda huu ambao unao wewe sasa.
Insha Allah. Ndiyo. Mm.
Inatakiwa wewe ujue ni mazingira gani ndoto ukiiota inakuelezea habari zilizopita, na ni mazingira gani ndoto ukiota inakuambia habari za sasa, na ni mazingira gani ndoto ukiota inakuambia habari za baadaye.
Zilizopita. Mm. Baadaye.
Lakini ni mazingira gani ukiota ndoto inakuambia wewe mwenyewe uliota, na ni mazingira gani ukiota ndoto unakuwa umemwotea mtu mwingine wa kuliani kwako au kushotoni kwako, ni mazingira gani?
Mm. Mwingine. Allahu Akbar.
Kwa hiyo utafata katika darsa hizi biidhnillah, khairi itapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabaraka wa taala.
Naam.
Naam, inshallah.
Inshallah.
Sheikh Yusuf wa Diwani, Abu Dardai, hiyo tumwache Sheikh leo, Sheikh wa Diwani, lakini najua mpenzi mtazamaji, hiyo itakuwa ni sehemu ya tano.
Naam. Naam.
Naam.
Naam.
Itakuwa ni sehemu ya tano inshallah, tunaiweka kidogo kiporo leo.
Naam.
Sehemu ya tano usikose. Kikubwa ni wewe uendelee kusubscribe channel yetu ya Jamaatul Khairi Online TV.
Naam. Naam.
Utapata Vingi. Huyu ni Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, akiwa sambamba na Sheikh Abu Dardai Abu Bakari Khaufi. Ni miongoni katika mashekhe wakubwa wanafanya kazi ya kutoa nasaha, kuelimisha jamii na kutibia na kusaidia watu kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na Sunna. Inusuru familia yako, iweke familia yako katika mikono salama, usihangaike huku na kule, tafuta watu wenye elimu sahihi, jambo sahihi, fuata elimu, fuata kitu halisi, achana na hisia, maana kuna hisia na uhalisia. Fuata uhalisia. Uhalisia ni Jamaatul Khairi Dua Center, Jamaatul Khairi TV Online. Nakukaribisha usikose kusubscribe tupate sehemu ya 5. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.